Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Geoffrey Alphonse Mwambe, mbunge wa Masasi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeshaanza utekelezaji wa mpango wa upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Masasi ambacho kwa sasa kina ukubwa wa ekari 82, ambapo uthamini wa eneo la nyongeza lenye ukubwa wa ekari 217 kwa ajili ya upanuzi wa kiwanja hicho unaendelea. Pindi utakapokamilika, taratibu za ulipaji wa fidia zitafanyika. Aidha, kiwanja kinachotegemewa kujengwa ni cha daraja 2C kitakachoweza kuhudumia ndege kubwa zenye uwezo wa kuhudumia abiria 50 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Spika, baada ya kukamilisha zoezi la utoaji wa ardhi wa eneo la nyongeza, serikali itatenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ukarabati na upanuzi wa miundombinu ya kiwanja hicho.
Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, swali la nyongeza.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Hata hivyo na maswali madogo ya nyongeza. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, ningependa kujua kwamba commitment ya serikali ikoje ya ulipaji wa fidia baada ya uthamini kufanyika na hasa kwenye mwaka huu wa fedha ili wananchi wa Masasi watulie. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba ningetamani kujua kwamba je, serikali imejipanga kwenye bajeti ya mwakani 2024/25 kukamilisha ujenzi wa airport hii kwa kiwango cha level ya 2C?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Mwambe kama ifuatavyo. Kuhusiana na commitment ya serikali kama nilivyojibu kwa swali la msingi ni kubwa, ndio maana kwanza tunaongeza ukubwa wa kiwanja na kupandisha daraja. Na kuhusu ulipaji wa fidia zitafanyika tu mara tu taratibu zote zitakapokuwa zimekamilika, tukishirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha. Lakini pili, kuhusiana na kutenga fedha kwa ajili ya kuendeleza uwanja huo, mara tu kazi ya ulipaji wa ardhi ikikamilika, taratibu zingine zikishakamilika, tutakwenda kwenye hatua hiyo ya pili, kwa sababu ni mpango na ni komiti ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba uwanja huo uboreshwe na ujengwe kwa kiwango ambacho Mheshimiwa mbunge na wananchi wa maeneo hayo ambayo yametajwa wangependa kuona inafanyika.
Mheshimiwa Zaituni Swai, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, serikali ina mpango gani wa kuweka miundombinu sahihi katika kiwanja cha ndege cha mkoa wa Arusha ili basi ndege kubwa zinazoleta watalii nchini ziweze kutua hasa nyakati za usiku?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, maboresho mbalimbali yanafanyika katika uwanja wa ndege wa Arusha na viwanja vingine nchini. Na kwa pale Arusha kwa sasa tunaendelea na ujenzi wa jengo la abiria, lakini pamoja na hoja iliyoisema kwa kuwa eneo la Arusha ni eneo la utalii, serikali inao mpango na itaweka taa mara tu taratibu za awali zitakapokuwa zimekamilika.
Mheshimiwa Ali Kasinge, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali imefikia hatua gani katika kulipa fidia wananchi wa Kilwa Masoko kwa ajili ya upanuzi na uboreshaji wa kiwanja cha ndege?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Kutokana na umuhimu mkubwa wa kiwanja cha ndege cha Kilwa Masoko ambacho kinaenda sambamba na ujenzi wa bandari kubwa ya uvuvi, serikali inaendelea na taratibu mbalimbali kupitia wenzetu wa Wizara ya Fedha, na utakapokamilisha tutalipa fidia ili ujenzi uweze kuendelea.
Mheshimiwa Amandus Chinguile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Wako wananchi wa jimbo la Nachingwea walipisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Nachingwea kwa muda mrefu sasa. Mheshimiwa Spika, je, ni lini serikali itawalipa wananchi hao ambao walipisha eneo hili la uwanja wa ndege?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Tunaendelea kufanya mchakato na wenzetu wa Wizara ya Fedha, taratibu zitakapokamilika tutalipa fidia mara moja. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Martha Nehemia Gwau, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Elibariki Kingu.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Martha Gwau swali lake namba 31 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha napenda kujibu swali la Mheshimiwa Martha Gwau, mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali kupitia TAA imekamilisha tathmini ya mahitaji ya ardhi kwa ajili ya upanuzi wa kiwanja cha ndege cha mkoa wa Singida. Hadi sasa taratibu za utoaji wa ardhi zinaendelea kwa kushirikiana na ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Singida. Kiwanja hicho kitakuwa daraja 2C Ili kukiwezesha kuhudumia ndege kubwa zenye uwezo wa kuhudumia abiria 50 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Spika, aidha katika mwaka ujao wa fedha 2024/25 serikali inatarajia kutenga fedha kwa ajili ya uhuishaji wa usanifu wa kina ili kuwa na mahitaji ya kiufundi. Mara baada ya kukamilika hatua hii, serikali itatenga fedha kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huo wa ujenzi huo.
Mheshimiwa Elibariki Kingu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri ambaye kwa kweli nina imani naye kubwa sana, lakini tu nilikuwa naomba nitoe tahadhari. Kuna tarehe 4 Septemba swali hili liliulizwa hapa hapa bungeni Mheshimiwa, na siku hiyo ilikuwa ndio siku ya kwanza kwa Kihenzile kujibu maswali. Jibu lililotolewa na Mheshimiwa Kasekenya ambaye alijibu kwa niaba yake lilikuwa ni jibu tofauti na ambalo limetolewa sasa hivi. Huo ni ukweli. Hata mimi nilishauliza swali hili miaka mitatu nyuma, Hansard za bunge zipo, majibu yalikuwa tofauti. Mimi nina imani na serikali, ninaomba tu serikali, Mheshimiwa Spika, iwe na commitment kumaliza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Singida.
Una neno la kusema? Naona nani ameleta ombi, kwa hiyo ni kulipokea ombi lake. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nimepokea Mheshimiwa, na pengine kwa ufafanuzi kidogo ni kwamba awali tulitegemea tuendeleze ujenzi kwenye eneo lililokuwepo ambalo lina ukubwa wa hekta 49.1, lakini kutokana na umuhimu na uzito mkubwa wa uwanja wa Singida tumebaini kwamba tutahitaji kupata eneo kubwa zaidi. Hivyo mamlaka ya viwanja vya ndege inaongeza eneo lingine zaidi ili kiwanja hicho kipande daraja kutoka 2C kutoka 1C kwenda 2C kiweze kuwa kubwa zaidi, ndege ya Q400 iweze kutua pale. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge.